Tuko hapa JM Hospital Ol Kalou. Sisi hapa pamoja na PS wa Defense tumetumwa na His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Ruto, tukuje tuangalie progress, tuangalie pahali hospitali imefika, tu compile report na tumpelekee. Kwa hivyo tumefurahi na gavana amekuja hapa, tumemkuta na wale wote wanafanya hii kazi, na tumeweza kutimiza hiyo visit, na tutarudi tuketi saa hizi tuanze kufanya report, na tumeacha hata technical team hapa. Lakini zaidi ya hayo ni kusema juu ya Nyandarua County. Kuna watu wengi hawaelewi ama hawajakuja Nyandarua County. Ni kusema ya kwamba Nyandarua ni mojawapo ya zile county ambazo ni kile kikapu cha chakula katika nchi yetu. Ukiangalia kama ni viazi, hii ndiyo county ile inakuza viazi zaidi, vitu kama mboga, cabbages, peas, ile tunaita minji, na pia dairy. Kwa hivyo Nyandarua imebarikiwa sana kuwa the bread basket. Na pia ukiangalia maneno mengi, Nyandarua ndiyo kaunti ya kwanza kuwa na arboretum. Nairobi ndiyo ya kwanza, lakini katika nchi hii hata Nyandarua iko na arboretum. Alafu ukiangalia hata Aberdare Forest, ile sehemu kubwa sana ya Aberdare iko hapa Nyandarua. Pia Nyandarua watu wengi hawajui is the only county with a lake, with a highland lake, that is Lake Olbolosat, na kuna mengine mengine pia. Na ukiangalia hapo zamani, ukiangalia historia ya Kenya, utakuta kwamba Nyandarua ndio ilikuwa na wale wazungu wengi kabisa, ndio maana tuko na zile colonial homes ama Happy Valley homes nyingi kabisa katika Kenya, tuko na 56 homes. Na hivyo inamaanisha Nyandarua tukiitangazia hivi na tuitazame vizuri na iendelee na uongozi mzuri, inaweza kuwa moja ya zile kaunti zitakuwa mbele kabisa. Na kwa hivyo tunafurahia ya kwamba rais wetu atakuwa hapa siku ya Thursday, na tunatarajia vile atakuja tumpokee ili atuletee maendeleo na kuhakikisha ya kwamba hata sisi viongozi, kama mimi nimepewa kazi ya waziri, nitaifanya kwa bidii na yale yote atatuambia ya Nyandarua, kushirikiana na county government na viongozi wetu na kila mtu, tutahakikisha ya kwamba Nyandarua imeendelea. Asanteni sana.
Unaweza tuelezea hii miradi ambayo inaendelea kwa sasa? Kuna hiyo mradi wa hospitali na mingineyo, inasaidia vipi kufufua matumaini ya watu wa Nyandarua?
Si ndio, ukiona kama hospitali kama hii ikimalizika na itakuwa level 5, itaweza kuhudumia wananchi wote wa Nyandarua na wale wengine pia jirani, na hivyo itaendelea kuhakikisha kwamba tumepata afya ya kutosha. Ndio wananchi wakiwa na afya ya kutosha watafanya maendeleo yao kwa bidii. Hata pia asubuhi tulikuwa pale kwa stadium. Kuna hiyo stadium ambayo itakuwa up to international standards, itashikilia wanamichezo na wananchi, na haswa hata youth wetu watakuwa wakipractice hapo, na pia kukiwa na sherehe. Kwa hivyo miradi yote ambayo iko Nyandarua itaweza kupatia watu wetu maendeleo na matumaini, na tunajua ya kwamba kuendelea hapo mbele Nyandarua haitabaki the same way imekuwa kutoka leo. Asanti.